Karibu tena katika chaneli yetu ya BongoMedia1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja. Asante. Ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa YouTube channel yetu ya BongoMedia1, karibu tena hapa BongoMedia1 kwa update mbalimbali ambazo zinahusiana na entertainment, sports, well as gospel. Ebana, by the way, msanii MauaSama ambaye ni hitmaker wa ngoma kadha wa kadha ambazo zimefanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia kuna ngoma kama Yokote, moja ngoma kali ambayo MauaSama alitisha ile kinoma noma, lakini pia alimshirikisha kijana fundi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava maarufu kama Hanstone, ambaye inasemekana right now atatambulishwa muda wote katika record label ya WCB Wasafi inayomilikiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava kwa miaka 10 mfululizo. Huyu si mwingine bali ni mtu mzima Diamond Platnumz kutokea mbuga ya Tandale. Sasa star MauaSama amefunguka kuwa anatamani siku moja afanye kazi na King of Bongo Flava, I mean msanii Alikiba, lakini inakuwa ni vigumu kwa msanii Alikiba kumkubalia MauaSama. Lakini pia kuna muda mwingine MauaSama anakaa na kufikiria msanii Aslay alifanya nini au alitumia mbinu gani mpaka akafanya ngoma au akafanya kolabo na msanii Alikiba aka King Kiba. Pia mwanadada huyo MauaSama ameendelea kufunguka na kumwomba msanii Alikiba apunguze masharti iliwe rahisi kwa yeye kufanya naye ngoma. Pia MauaSama ameweka wazi kuhusu yeye kusainiwa ndani ya record label ya Kings Music inayowamiliki wasanii watano ambao ni Abdulkiba, kuna msanii kama Killy K2ga, lakini pia tuna msanii kama Cheed, lakini pia tuna msanii kama Tommyflavour. Na wasanii hawa wote bana, of course wanafanya vizuri kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava. Bana, hivyo MauaSama bana ameomba mashabiki zake wapokee maamuzi atakayoyachukua, maana siku ya uzinduzi wa Unforgettable Tour ya mtu mzima Alikiba ambayo ilifanyika mwaka jana, mtu mzima Alikiba alimuita MauaSama na kuongea naye kuhusu kumsaini ndani ya record label ya Kings Music, na MauaSama alimkubalia msanii Alikiba bila kusita. Hivyo anamsubiria mtu mzima King Kiba ambaye ni King of Bongo Flava atoe neno la mwisho kuhusu MauaSama. Bana, kwa wale mashabiki wa mtu mzima Alikiba na Kings Music kwa ujumla, kama mtu mzima Alikiba atafikiana na mwanadada MauaSama, huenda tukamwona MauaSama akitambulishwa ndani ya record label ya Kings Music pamoja na wasanii wengine ambao wanatajwa kujiunga na lebo hiyo kama msanii Kayumba, lakini pia kuna msanii BekaFlavour. Bana, hao ni wasanii ambao kwa stori zilizopo chini ya carpet inasemekana anytime huenda wakatambulishwa ndani ya record label ya Kings Music. Na msanii Kayumba yeye rasmi alishawahi kujieleza kupitia Friday Night ya East Africa TV kwamba yeye yuko tayari kusainiwa ndani ya record label ya Kings Music. So huenda kama mtu mzima Alikiba atamwona nafaa, yeye hana tatizo lolote kusainiwa ndani ya record label hiyo ya Kings Music. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na hili la MauaSama kujiunga ndani ya record label ya Kings Music? Je, ni sehemu sahihi kwake ama ndo atapotea kimuziki katika ramani ya muziki wa Bongo Flava? Bana, niachie maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako sasa katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christy Boy _TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter. Lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1 on social network, na cha muhimu usisahau kubonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, lakini pia kugusa alama kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea pa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time. Yes, karibu tena katika chaneli yetu ya BongoMedia1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja.